Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mbovu, kumbe sisi wenyewe Waswahili, kwamba mtu kapewa maiki cha kwanza.
Lazima ajue ustaarabu.
Sasa ukinipiga piga hivi si linaharibika, alafu unaanza kusingizia ya Kichina.
Hayajatuleta hayo,
Asante. Sasa ngoja nianze kujitambulisha. Bibi, utulie, tuko kwenye hadhara ya Mtume.
sio unifokee sasa.
Alafu hakuna kitu kigumu kama kuwachekesha watu. Sasa hivi wanawaza mchele.
Kumuliza ni asubuhi tu, yaani hapa wanaona tunawachelewesha mchele nyama.
Sasa subiri jamani, mimi kwa majina niliyopewa bila ushirikiano, yaani jina nimepewa bila demokrasia. Nimezaliwa nikakuta naitwa tu Ibrahim Musa Ali Anzuruni Kabeke.
Ibrahim, uongo mpya sasa. Familia zinatengenezwa za kudownload, wanasema wazungu.
Niache.
Endelea.
Lakini jina la kupatia riziki from now, this is here from Kansus in the street.
Sawa,
Jamani, Kiingereza wakati wa usiku huwa kinanisumbua sana. Hata madaktari, viongozi, mashehe huko walinishauri nisiongee sana Kiingereza jua linapokuwa limeshazama.
wasomi mnasikia?
Mimi kwa majina hayo naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza. Subiri.
Aendelea, sija kusika.
Ndio mnene kuliko wote kwenye ukoo, sio familia, ukoo. Mi ndio mnene kuliko wote.
Sasa ungesimama hapa, simama sasa hapa, sogea mbele.
Nimalizie sasa hapa nimekaa. Haya, mi ndio mnene kuliko wote na ndio msomi kuliko wote, la saba felia. Sasa kama mi ndio msomi kuliko wote la saba felia, waliopo nyumbani wana hali gani?
Sawa.
Sasa
Mafundi cherehani mpo? Mafundi cherehani mwe mnaangalia mishono sasa,
kwa hilo nashukuru kwa kunipa hazi, ndio ninajua kuvaa vizuri.
mwe mnaangalia na mishono fundi. Sawa, tumekuja kufanya nini?
Hapa tumekuja kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu, lakini kubwa zaidi
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa,
nitoe darasa kidogo, maana nasikia wanasema watu kumswalia Mtume maulidi bida.
wapatie hapo, umesema sawa. Bidaa, sijui bidaa.
Sasa bidaa mimi ninazozijua, wa kulla muhdathatin bida wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin. Sasa kwenye hizo bida, bida namba moja ni ugali.
Angalia sasa. Sasa pana ugali, pana bidaa ya aina gani?
Kwani mtume alikula ugali?
Anaweza kuwa hajapenda, lakini njoo muhasibu, niko hapa ati baba, mimi ndio muhasibu. Alafu ikiwa za chenchi chenchi mpe huyu.
Sikiliza
Mnacheka, mlikuwepo. Noti haziumizi macho, chenchi chenchi zinaumiza vichele macho.
sasa, sikiliza.
Aendelea.
Bida ni kitu ambacho mtume hajakifanya.
Sawa.
Mtume alikula ugali?
Hakutaka tu sababu wasongaji walikuwa, tulikuwa hatupo
Haya, sasa leo mtu anaweza kusema bida, lakini bida ya kwanza ugali, lakini hawa wanaosema bida wanakula ugali balaa, yaani wanakula ugali tena, na utasikia na nyanya chungu amezimisi.
tena, na mlenda wanasukumiza na mlenda.
Mtume alikula nyanya chungu?
Na hizo mpe huyo chenchi, ila haijatoboka mfuko.
Haya, umeweka huko, umesikia?
Sawa.
Bida namba mbili,
Twende,
vijana mmeambiwa maadili, wana suruali sasa hivi zinaitwa
mi sipo.
crazy jeans.
Halafu
Sasa hebu rudisha kwa Kiswahili ile suruali inaitwaje?
nusu mlingoti.
Sasa bida namba tatu,
Sawa.
yani mtu kwenda kununua kanzu saizi yako Alafu unaifanyia ukatili,
Peleka kwa fundi.
unaikata, ni ukatili mmojawapo.
Hiyo ni bidaa.
Bida.
Babu huku mwasibu nipo hapa.
Sasa
Wewe mwasibu hapa. Asante babu, umri wangu.
Sasa
Mume nusuru wangapi sasa na wewe?
usijipigie debe.
Lazima hapa kuna vitu vingi.
Lakini kumsifu Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
mimi nitaendelea mbali na kukaa na chekesha huko kwenye TV, lakini kumsifu Mtume siwezi nikaacha, kwa sababu
Ieleze, funguka.
sisi tuliosoma zamani tulikuwa tunaambiwa Mtume wakati wa zamani ilikuwa watu wanasali, zilikuwa sio vipindi vitano, vilikuwa 50.
50.
Sasa hivi Mtume kwa kupitia huyo huyo Mtume
Huruma ya huyo huyo, huruma yake.
akatuombea kwa Mwenyezi Mungu zikapunguzwa mpaka 5 na bado tunakacha.
Tena ukikuta mtu kaswala, hata swali ya asubuhi tu basi, mimi naenda nimetoka kusali sasa hivi. Unamwambia nani umesali faida yako? Sali, kwani lazima umwambie mtu?
Hivi najiulizaga siku zote kama bida ni kitu ambacho Mtume hajafanya. Sawa, angekuwepo Mtume sasa hivi angekuwa anatumia simu aina gani?
iPhone.
14 au Samsung?
Samsung ya chini sana. Samsung tena kwa mtume.
Sasa kwa taarifa jamani, tusomeni. Someni, maana mkisoma nyie ndio mtakuja kutushonea hata sanda.
Hapo hapo, subiri kwanza hapo hapo. Kwa taarifa, wale wote mna madarasa mnafundisha, darasa za wamama, darasa za watoto wa kike na wa kiume.
Mimi nakaa.
Tafadhali mtengeneze darasa la kufundisha watoto kushona sanda, kukosa maiti. Wewe unaguna huyu atakukuta mtoto wa nani? Muslimu huyu au?
Sikiliza sasa.
Sasa mnaona ananichanganya.
Ngoja nikwambie. Maana yake ni kwamba ulichosema ili ukiondoka duniani ubakie na
Kumbukumbu, alama
alafu hata huko ukiwepo unakaa unakula kijijini tu safi.
chini ya mti wa mwembe, maembe yanadondoka, unaokota umekaa.
Sikiliza.
Wacha
Sio unaenda kukaa kule, yani unasubiria ati kama hapa tumekaa hapa tumerehemu wazazi na wewe ndio kakaratasi kako kanapita pita kule kwamba walikoseaga na mimi. Wale wanaposema walmuslimina walmuslimati wote na wewe ndio nda.
jina linarukia juu kwa juu.
Unatakiwa ukikaa hivi unaenda kukutana kama mimi. Mimi hata nikidedi leo utasikia tu hapo hata
Kudedi ni Kiswahili au?
niki left.
Hapo sasa umerudi nyuma ya mgongo.
Yaani nikifariki.
Kufa ya sawa.
Nikifariki utakuwa unasikia tu kwa watu wanasema Ibrahim Musa Ali Anzuruni Kabeke, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na mimi kana kuja. Yaani umetulia.
Kuna watu wanambwe. Sasa sikia, tumesema mambo yote, mimi narudi pamada. Hapa tumekuja Waislamu wengi. Unajua
Subiri, subiri. Subiri kwanza. Tu BAKWATA Mwanza wanajenga hospitali.
Sasa kabisa
Sawa? Kila
kila wilaya ikibidi hata kila kata na mtaa.
chonde chonde chonde, Wahaya wapo hapo. Chonde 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 chonde, kwenye madaktari watakao kuwepo waajiriwe madaktari Wahaya.
Sawa. Kazi tunayo sasa.
Kwa sababu unajua daktari, ukitibiwa na daktari Muhaya, hata kama una majeraha makubwa unapona haraka.
Sababu
Kuna mtu mmoja alipata ajali akawa amepasuka hapa tumboni mpaka utumbo unamwagika. Kwenda akakutana na daktari Muhaya, unajua alipona tu. Aliambiwa tulia wewe, mwenzako alikuja moyo umetoka.
Sasa
Tukamfanyia nani akapona. Weka kidonda kadogo hapo kama mtoto amejikachezea wembe. Wakati utumbo umemwagika, alipona, akaona tu Kumbe sio jeraha kubwa.
Sasa yule alipona kwa imani kwamba tu basi nimemwona daktari.
Kuna Wasukuma hapa,
Wapo
atibiwe na daktari Msukuma, anafariki kabla, hata kama alikuwa wakupona.
sababu
Akimuona tu hivyo nasikia ya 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 ya, akupera mwino huyu ya.
sawa bwana,
Ewe, hivi atapona huyu? Yaani sasa mgonjwa ndio unaambiwa hapo hivi, wewe utapona kweli wewe?
hata
Utapona kweli?
nusula labda tu kwa haraka haraka, maana kuna watu hapa mpaka wamekuwa wanachekea tumboni.
Alafu ngoja nikwambie. Hivi unajua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa Ukerewe mimi nimesoma naye.
Angalia sasa, akaanza mambo mengine ya ajabu. Usome na mtu wa Ukerewe tena, nimesikia sio wa hapa wala sio wa huku.
Mwenyekiti ni wa hapa, nimesoma naye.
Umesoma naye wapi?
Nimesoma naye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Angalia, si nilikuwa nawaambia tunatembea na watu wana mapungufu. Labda tu mimi kusema, hebu simama sasa, unakaa
Sasa wewe ulijua nimesoma naye nini?
gazeti moja,
Umri wake na mimi si mbali mbali.
inawezekana mmesoma gazeti moja, labda tu, hebu subiri, maana tumekuja hapa tuna zaidi ya siku 5 tupo hapa tumekaa. Waislamu wa Ukerewe tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awalipe pale mlipotoa na pale mtakapoongezea, hata kama ni fungu la nyanya, sisi tunashukuru. Ila sasa nina jambo langu.
Na Muislamu wa Ukerewe.
Nina jambo langu jamani, leo tumalizane.
Na Muislamu wa Ukerewe ukimsalimia salamu aleikum kama hajasoma vizuri, ukimsalimia tu salamu aleikum unajua huyu Mkerewe atakavyoitikia.
Asalamu alaykum.
Walikumsalamu jaji.
Sasa mimi nina jambo langu, Waislamu wote waliopo hapa, maana tumekuja tumemwaga maji pa msikiti huu, tumewasha taa zao. Mama ikifika baada ya swala ya Isha wanazima taa. Sasa saa 8 hii taa zinawaka, redio ndio kama hizo ziko gugulu gugulu gugulu, zinakula umeme. Nataka turudishe pesa ya watu ya umeme na maji. Tuliokuja hapa wote, uwe mzee, kijana wa umri kama mimi hivi sawa, nataka tuonane.
We kijana.
Kwani mimi na mzee, uzee uko wapi? Mimi mzee?
We isha inaenda mwisho.
Jamani, sidharau mimi, Isha inaenda wanakwenda kushuka. Eti jamani, hamna Waislamu wa umri kama wa kwangu. Ati si wapo?
Haya.
DJ
Asubiri.
usinifokee sasa. Niwache tufanye, tupo nyuma ya muda.
Ngoja nimalizie kidogo. Nimesahau kidogo.
Malizia upesi. Mimi sitaki kutoka bila kulipa maji.
Kuna mtu mmoja kanikumbusha. Maana akasema hivi.
Kakwambiaje?
Nimekumbuka kweli. Kuna Mkuria mmoja alikuwa amesilimu.
Sawa.
Akawa amekaa.
Sasa hivi wanasilimu wapo wengi.
Akawa amekaa msikitini kama hapo mlangoni pale. Amekaa pale, ana siku siku akapita imamu akamsalimia. Alivyoitikia na tabia za Wakuria, yani kama ugomvi. Yaani kuanzia sura mpaka sauti kama ugomvi. Alipomsalimia alivyoitikia, yani ile salamu alaykum,
Alaikum salam.
Aliitikia wa alaykum salamu mbane.
Ni makuzi yao na maumbile waloumbiwa kabisa.
Yani amna
Umemaliza?
kweli ndio, hata kama ndio uitikie wa alaykum salamu mbane. Haya, mwingine hivi, unajua tabia Wakuria wako hapo. Yaani Mkuria hata kama mko kwenye daladala au kwenye shughuli kama maulidi, unajua mtu akikanyaga hivi hata kwenye mguu au kwenye mkono, akiukanyaga hivi, ukimwambia bana umenikanyaga, unasikia samahani ndugu yangu, asante.
Bwana unanikanyaga.
Lakini Mkuria akukanyaga
Mkuria sasa. Kanyagi.
si utoe mguu.
Sasa jamani, tuendelee na jambo. Huyu mkimkalia cha mchele unapoa.
Usipulize pulize, shika hii.
Waislamu wenzangu, tunatakiwa tuchangie maji, maana kwanza tumeambiwa milioni 7 zipo, tutazipata.
Halo. Kaswida nzuri eh? Hivi hii kaswida ikipigwa nyumbani kwako unajisikiaje? Yaani hata kama upendi maulidi, hata kama upendi maulidi, hii kaswida ikipigwa nyumbani kwako unafurahi. Sasa je, ikipigwa kakagonge banana? Eh? Si ndio mnakataa maulidi? Basi ndio tuanze sasa ile nani, sisi ni walevi kweli, tunakesha ba kweli. Ah, jamani mtu wache. Sasa kuna wanasema hivi kuna mbuzi, si mnajua mbuzi? Mbuzi wa Ukerewe analia tofauti kabisa na mbuzi wa Tarime. Na mbuzi wa Tarime analia tofauti kabisa na mbuzi wa Bukoba. Na hakuna mbuzi anayelia vizuri kama wa Bukoba. Ila mbuzi anayelia vibaya jamani wa Tarime. La haula. Yaani mbuzi analia utafikiri ameshakatwa shingo hivi amechinjwa. Lakini mbuzi anayelia vizuri kabisa Isaya sikwambie mtu. Mbuzi wa nani wa Ukerewe analia kama mbuzi wa kawaida. Me! Lakini mbuzi wa Bukoba analia kwa pose. Me! Me! Yaani mbuzi analia. Hey, acheni. Wakina mama wale, wao wakina mama wanaenda leba. Wanajua kabisa mtoto akizaliwa ana sekunde 2-3 hivi analia. Mtoto wa Kikurya akilia utazani mtoto wa miaka 4. Unajua kisilani, kumbe sio kisilani, ndio walivyo. Mtoto wa Kihaya analia kwa pozi. Nga! Nga! Aya, tayari? Tayari. Sawa jamani, muda wa mchele. Alafu hata Waarabu, mimi sijasoma soma sana Kiarabu, wanasema Waarabu, faman taraka uruza fahuwa majnuni, asiyekula wali huyo ni mwenda wazimu. Kama nitakuwa sijakosea vizuri, mimi siwezi kuacha kula wali abadan.
Haya, shukran, shukran. Mwenyezi Mungu akubarikieni.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumetumia maji Waislamu, tumetumia umeme. Mimi nataka nirudishe fadhila. Mnataka hamtaki? Hii na hesabu na hiyo tulia.
Unajua ungempa hiyo nyekundu tu ya kwa sababu ni rangi ya nani, lakini hizo zingine bida.
Hebu sikia, mimi ninachotaka tu kusema 10,000 mlipe maji, 10,000 mlipe umeme, nyingine nafanya nauli. Asalamu alaikum.
Rahmatullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.